Basi nisamee baba, nilikuwa naangalia tu Isindigo.
Mm.
Isindigo umetoka kijijini, Isindigo kijijini huko zipo. Nikakaa kimya, yani sikumjibu.
Eh.
Umekaa tu hapa kwangu na nenepeana tu hapo, ulikuja umekonda, sasa hivi umenenepa, unafungua tu TV, unajua jinsi nilivyosota huko hadi nimepata hiyo TV.
Mm. Baada ya muda gani kuwa umekaa pale?
Hapo kwa sababu hii kwa sababu nilifika ilikuwa mwezi wa 9 mwishoni ndio nilifika Kifaru pale.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimekaa pale, na maana ni wa 10, wa 11, wa 12, wao wa kwanza ulikuwa ni mwezi wa 4.
Mm. Mm.
Na ilikuwa mwanzoni.
Mm.
Sasa bwana, mimi naomba uondoke hapa kwangu, chukua kile kilicho chako uondoke. Sasa naambia sasa mdogo, kuwasha tu TV ndo kosa.
Mm.
Mbona watu wanawasha tu TV watoto kama mimi sasa hivi sio hata mtoto, mimi ni mkubwa.
Mm.
Kaniambia nimeshakwambia wewe chukua nguo zako utoke hapa kwangu, katafute sehemu, hata usilikuwa unafanya kazi wewe, basi katafute kazi sehemu yoyote. Basi nikapiga hadi magoti, akaingia zake ndani, akachukua nguo zangu akanitupia hapo nje kabisa. Alitoka akafunga mlango akazitupa nje na viatu, akanitoa nje. Ile nani kuingia ndani palikuwa ni parefu kidogo, msingi ulikuwa umenyenyuka.
Mm.
Kwa hiyo ile nakatakataka nisukuma nje, kwa nikaanguka mzima mzima. Da, nikatulia pale. Akaniambia kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa kwangu, huwezi kuja hapo nawasha TV ukiunguza. Basi watu wakaanza kumkataza kataza pale, ilikuwa tu ni kwenye korido, kulikuwa na wapangaji wengine pale. Sasa baba Gati sio vizuri huyu, sasa si mtoto wa ndugu yako kabisa. Sasa unavyomsukuma hivi angepigiza kichwa chini akafa. Akaingia ndani hata kuwasemesha. Sasa nimekaa mpaka saa mbili mbili hivi akawa amekuja mama mdogo. Basi alipofika tu akaambia wapangaji, wakamwambia mtoto kafukuzwa huyu kisa kawasha TV. Kwa hiyo kaisha tupiwa na nguo hizo hapo, ameambiwa aondoke hapa. Kwani amefanya hivyo sasa? Mimi mbona mtoto mimi nimekaa kwao mwaka mzima, nimeishi vizuri, mamake ana roho nzuri, wamenitunza mpaka nauli wamenipa wao, nikaja huku. Inakuwaje sana mfanyia hivi? Basi hebu ngoja mimi nikaongee naye. Basi akaingia, yani walizozana humo ndani. Akamwambia mtoto mimi sitaki kumuona hapa tu aondoke. Basi mamangu mdogo akamwambia basi mpe tu nauli aondoke. Mimi ndio nilimuita hapo, kwani nauli nilimpa mimi, akatafuta nauli arudi kwao. Basi nimekaa pale mpaka mida ya saa 4 hivi usiku. Wakawa amefungua mlango, watoto wanaenda kujisaidia. Basi mimi nikaingia ndani mule kumuomba msamaha, akachukua mkanda wa jeshi. Basi mimi nikaa nimekimbia. Basi nimekaa kwa nyuma huku kulikuwa na kasehemu, kulikuwa na mwenye nyumba alikuwa na duka yake. Kwa hiyo nikaa nimekaa hapo nje hadi akawa amefunga saa 5, saa 5 nikarudi kukaa mle ndani. Nimekaa mpaka kwenye nadhani kwa kwenye saa 6 au saa 7 hivyo, saa hamna watu pale, watu wote wameshafunga. Na nilijaribu kuomba majirani pale wakakataa, akasema wewe msi wanajeshi tunawaogopa, asije akatuletea matatizo. Wewe cha msingi wewe kama una ndugu sehemu yoyote, wewe nenda kwa ndugu yako. Basi nikaa nimekaa pale hadi usiku usiku kabisa. Basi nikatoka na mfuko wangu, nikatoka hadi barabarani, nikatembea mpaka kwa kakangu. Sasa kuna kaumbali kidogo, alafu kipindi hicho Arusha kulikuwa na ujambazi sana, njiani hamna mtu.
Mm.
Basi nikatembea mpaka nikafika kwa kakangu. Nilipofika ile nyumba ilikuwa ni vyumba vya ndani. Basi nifika nimegonga sana nje, hamna anayefungua, gonga sana wapi. Nikazunguka kwenye dirisha la shemeji kule nikaita, hamna kitu. Nikakaa pale. Sasa wakawa wanapita watu usiku. Acha pale kulikuwa na watu kwa wanaitwa wavuta bangi, wanapita usiku, wanapita wengine wamebeba manondo, wengine wana mapanga. Nikaona hapa kwa sababu kulikuwa na kanjia kanakatiza hapa. Nikaona hapa nitakuja nizurike, hebu ngoja nirudi kule tulikokuwa tunaishi Mbauda, kwa sababu pale kuna mama mmoja tulikuwa tunafahamu Mbauda ni majengo ya chini.
Mbauda? Huko majengo ya chini ikawaje?
Basi baada ya kuvuka barabara nikaa nimeingia sasa kwenye hiyo njia ambayo watu walikuwa wanakabwa sana, na kulikuwa hamna njia nyingine sasa tofauti na hiyo, na kulikuwa na migomba mingi sana kipindi hicho hiyo sehemu. Basi nikaanza kutembea kwenye migomba huku naogopa sana. Basi nimetembea kufika katikati ya migomba nikaa nasikia kelele sasa. Jirani jirani sasa, lakini jirani hapo nilipokuwa naelekea nasikia kelele, yani kama vile ni binti anaomba msaada anabakwa. Na ile sehemu yani kulikuwa na kagizagiza, lakini sasa yule dada akawa analia sana, anaomba msaada, wanamwambia mzibe, wanaziba mdomo, anaendelea kupiga kelele.
Nikasema dada nitamsaidiaje maskini, na mimi si mwaka jana na mimi nimesaidiwa hivi hivi na msichana wakati wenzangu walikufa, lakini mimi kuna msichana alinihifadhi kwenye gauni. Hebu ngoja mimi nifanye kitu kwa huyu msichana na yeye nimsaidie kama mimi nilivyosaidiwa. Basi nikapiga mahesabu pale. Sasa hapa huyo nitamsaidiaje? Basi wazo likaja tu kwamba wewe tafuta mawe, beba tu mawe mengi, alafu fika pale piga kelele, rusha hayo mawe kwenye migomba kama vile mpo wengi, kwa sababu akigonga gonga kwenye migomba hivi watajua ni watu wengi, wao wanaweza wakakimbia ukawa umemsaidia huyu binti. Nikasema kweli wazo jema. Basi nikarudi tena mpaka barabarani. Shamba ilikuwa kama kwenye eka mbili hivi au tatu. Kwa nikarudi tena hadi barabarani pale, nikaenda nikakusanya makokoto kokoto yale ambayo yanakuwa kwenye lami pembeni pembeni. Kwa zamani kulikuwa na mikokoto kokoto yanakuwa yanazagaa kwenye lami kwa pembeni hivi. Nikaizoa mkono huu na huu, basi nikarudi. Nilikuwa na mfuko wangu, kwa hiyo nikaenda na yale madude yale mawe makokoto yale mpaka ile sehemu alipokuwa yule dada. Nikaa nimeweka mfuko wangu chini, nikasogea sasa. Ilikuwa kama tuseme kama hatua kama 10 hivi kutoka kwenye kabarabara, kwenye barabara ambayo ilikuwa inachepuka hapa na kuja kutokezea huku Mbauda sokoni. Basi nikasogea, basi nikuta pale wadada wanamulika na litochi likubwa. Basi kulikuwa na vijana wawili, afu na mwingine amesema hasa ndo ameshikilia tochi anamulika. Unaona, nikasogea nikaa nimejibanza kwenye shina. Kulikuwa na migomba mirefu sana mikubwa Arusha pale, kulikuwa na migomba hatari. Yaani ukiingia humo ndani kama wavuta bangi ndo walikuwa humo, unaweza ukatekwa ukaingizwa kwenye mamigomba hayo. Lakini kidogo sasa hivi ile migomba watu wamejenga jenga sana majengo. Lakini miaka ile 2099 kulikuwa na migomba sana Mbauda hapo. Basi nikachukua yale mawe nikapiga kelele, oya zunguka huko wakamateni hao. Nikarusha yale mawe hewani akapiga kwenye migomba. Basi yule jamaa akawa amekimbia na litochi, na wale wengine wawili walikuwa, mmoja alikuwa anambaka na mwingine amemshikilia, wakakimbia, wakamwacha yule dada pale chini. Basi mimi nikategea tegea, nikawa nakisikia tu wanavyokimbia kwenda huko wanagonga migomba. Basi kafika nikambeba yule dada nikamkokota mpaka barabarani. Basi nikamtoa nikampeleka hadi kwenye barabara ng'ambo ya pili. Sasa tukawa hiyo barabara inatokea Singida inaelekea mjini. Tukawa tumekaa pale, ndo kaanza kumuuliza imekuwaje sasa dadangu mpaka umeletwa humu usiku huu. Akaniambia mimi hawa kaka, kuna yule aliyekuwa ameshikilia tochi yule ndo nafahamiana naye. Yule kaka zamani tulikuwa tunaishi naye Shamsi. Kwa hiyo mimi alinifuata akaniambia kwamba kuna kazi kwenye kiwanda cha Jumbo. Sasa hicho kiwanda cha Jumbo kiko tu upande wa pili hapo. Kipo sasa, akamwambia kuna kazi hapo, kwa hiyo kuna supervisor ameshaongea naye aniunganishe mimi niwe nafanya kazi. Kwa ndo akawa amekuja amenichukua kwangu, mimi naishi mjini. Ananiambia sijui Njiro, sijui Kijenge, ndio nilikuwa ndo naishi huko. Kwa hiyo amenileta, tulikuwa hapo Chita Hoteli tumekaa hadi saa mbili, saa mbili ikafika saa 3, saa 4 mimi kana mimi nataka niondoke, akaniambia subiri, wewe supervisor anakuja hapa. Kwa tumekaa mpaka baa nataka kufungwa. Ndio mmoja sasa akawa ameenda, akaenda huko akachukua jamaa mwingine akaja, ndo wakawa watatu. Sasa jamaa mwingine ndo huyo ambao umenikuta sasa ananibaka huyo. Akasema yeye ndo supervisor pale, ili aniajiri natakiwa nitoe 100,000. Sasa mimi 100,000 nikawa sina. Basi sasa wakati